Ziara ya mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Joachim Mhagama imelazimika kukatishwa kutokana na msiba wa mpigakura wake Oscar John Haule, mkazi wa kijiji cha Liweta, kata ya Mpandangindo. Msafara wa mbunge huyo ambaye pia ni waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, umeungana na familia ya Mzee Haule na wananchi wa kijiji hicho kuomboleza kifo cha mpendwa wao Oscar. Akizungumza na wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki waliofika kutoa pole msibani hapo, Waziri Jenista alikuwa na haya ya kusema.
Na mwenyekiti wa chama, akina baba niwape pole sana, na akina mama wenzangu nawapa pole sana. Tunajua unapotokea msiba ni uchungu kwa kweli. Mwenzenu mliyemzoea, kwa wazazi mlizaa mtoto, mmemtunza, amekuwa mtu mzima. Akiwa mtu mzima, kila mtu anategemea sasa, na mimi ndo pamasi wangu huyu, huyu ndo atakayenitunza, huyu ndo atakayeniangalia, uzeeni ndo atakuwa ni yeye. Lakini Mungu na yeye ana mipango yake. Hatuna mahali pa kupiga simu wala pa kwenda kuzungumza naye. Na sisi wote hapa safari ni hiyo hiyo, hatujui siku wala saa. Kwa hiyo tumshukuru tu Mungu, amefanya maamuzi yaliyostahili kwa wakati anaoona unatosha. Kwa hiyo ni msiba mzito kwetu sisi Wakristo. Tunasema kuishi kwetu ni Kristo mwenyewe, lakini kufa kwetu ni faida mbele ya Mungu. Kwa hiyo tuamini kwamba mwenzetu ametangulia vizuri na aliko huko ataendelea kutuombea, na sisi tulioko nyuma safari hii tuendelee nayo vyema, na kila mtu ataenda yeye mwenyewe kwa siku yake huko, na kama kuna kukutana basi tutakwenda kukutana, sijui hayo ndo anayajua Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tulie kwa imani, tulie kwa imani, mengine yote tumkabidhi Mungu. Tunawapa pole. Ni kweli sisi tulikuwa tunakuja kwa ajili ya mkutano, hatupati muda mwingi kushiriki kwenye shughuli hizi za misiba na nyewe wenzetu, lakini tunapofika mahali tunakuta kuna msiba, ni wajibu wetu na sisi kuja kushirikiana na wenzetu kwenye shughuli hizo za msiba, na ndio maana mmeona ugeni huu wote na msafara mzima, tukasema tupite kwanza hapa pole. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti, na mimi mwenyewe na wenzangu wote tunawapeni pole sana, poleni sana kwa msiba, na Mungu awape moyo wa subira, muendelee kuvumilia, na hili na lenyewe litapita kwa sababu ya mapenzi ya Mungu mwenyewe. Asanteni sana, poleni sana.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini Thomas Masolwa alisema.
Ndugu zangu, poleni sana. Baba mzazi wa marehemu, mama na baba mkubwa, ndugu wote pamoja na majirani, narudia tena kusema poleni sana. Tumempoteza ndugu yetu kijana ambaye tulimtarajia ilikuwa ni nguvu kazi ya taifa letu, lakini haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Maana sisi tulipozaliwa Mwenyezi Mungu akatuwekea akiba moja tu, na yenyewe si nyingine, ni hii ya kuondoka tena hapa duniani. Kwa hiyo ni kweli kama ambavyo Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya kijiji ameeleza kwamba Mheshimiwa mbunge alishapanga ziara za kuona shughuli za maendeleo, lakini pia kusalimia ndugu zake kwa maana ya wananchi. Akiwa anaendelea kuja akapata taarifa hii ya kwamba limetokea tatizo hili la msiba. Basi ameona si busara kwenda kuanza kuongea na wananchi kule, hebu apite aliye pamoja na nyinyi ndugu zetu ambao mnalia kutokana na tatizo hili. Basi kwa kwetu turudie tu kusema poleni. Mwenyezi Mungu aendelee kuwa faraja ya mioyo yenu katika kipindi hiki kigumu, na tuamini tu kwamba ni mapenzi ya nani? Ni mapenzi ya Mungu. Basi baada ya maneno haya, mimi naongea ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Songea. Tumeongoza.
Sana Mheshimiwa mbunge, lakini na viongozi wengine tunao hapa. Yuko afisa tarafa, lakini tunaye katibu wa umoja wa wanawake, tunaye katibu mwenezi wetu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata pamoja na mheshimiwa diwani tunaye. Basi.
Naye baba mzazi wa marehemu huyo Florence Haule akitoa shukrani kwa mbunge huyo alikuwa na haya ya kusema.
Sisi tunaona faraja kwa kutupitia viongozi wetu. Mungu awasaidie kwa upendo wenu, maana ingekuwa nani viongozi wangesema tu kwamba kwanza tupite au wache tu tupite na gari zetu moja kwa moja tuende kwenye shughuli zetu na turudi. Lakini kwa upendo kama huu, naomba muendelee kupenda kuanzia leo na kuendelea mbele. Ndio sisi wote ni kitu kimoja, damu moja. Mapendo kama haya naomba ujitahidi kuendeleza hivyo. Sisi ndio wananchi wenu wenyewe, wa kutuongoza ni sisi, pamoja na huyo aliyokwenda, ni maana yake ilibidi na yeye tuwe pamoja na yeye. Sasa Mungu ndio amemtenda zaidi, ndio hivyo. Mimi nashukuru kwa upendo wenu. Karibu sana, tuwe pamoja. Asante sana.
Awali mwenyekiti wa kijiji hicho akimkaribisha mbunge huyo Jenista Mhagama nyumbani kwa marehemu Oscar alikuwa na haya ya kusema.
Tu utangulizi kadiri nilivyosema asubuhi kwamba leo tuna ziara ya mheshimiwa mbunge, lakini pamoja na ziara yake amepewa taarifa ya msiba, lakini akasema si vizuri akaenda kufanya mkutano bila angalau kuja kusalimia. Kwa yeye amekuja tu angalau tu kuwapa pole. Kwa hiyo nadhani neno atasema mheshimiwa mbunge, lakini amekuja tu kuwafariji wafiwa, ataendelea na majukumu mengine.